Sauti ya Bwana ilipokuwa inamwita mwimba tenzi, mwimba tenzi alishangaa, moyo unawaka, moyo unaugua, moyo unapata shida. Mwimba tenzi alishindwa kuvumilia, mwimba tenzi alishindwa kuvumilia, akasema, nimesogea, nimesogea, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Hata kama watu watanicheka, lakini hii taabu ya moyo ninayo mimi. Hata kama mchungaji wangu hajui, lakini huku kukosa raha najua mimi. Siri ya moyo naijua mimi, siri ya taabu iliyo kwenye moyo naijua mimi. Ndio maana mwimba tenzi akasema, nimesogea, hata kama kanisa liliniamini, lakini siri ya moyo wangu naujua mimi. Nimesogea, nimesogea, hata kama washirika wenzangu waliniamini, lakini kwa kuwa nimemkosa Mungu eneo hili, mimi ndiye niliyekosa raha. Nimesogea, nimesogea. Mwimba tenzi hakujali washirika wenzake watamtazamaje, akaomba na kwamba nimesogea, nimesogea. Mwimba tenzi hakujali waimbaji wenzake watamtazamaje, akasogea, akapaza sauti, akamwambia Bwana, nimesogea, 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 unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Mwimba tenzi hakujali watoto watamcheka kiasi gani. Mwimba tenzi alijua taabu ya moyo iko ndani yake, anaijua ni yeye tu. Mume wake alikuwa hajui, mke wake alikuwa hajui, kanisa lilikuwa halijui taabu ya moyo anayopitia baada ya kutenda dhambi aliyokuwa ametenda. Mwimba tenzi anasema, nimesogea, nimesogea, hata kama kanisa litanishangaa, nimesogea, naomba unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Mwimba tenzi anaongeza ya kwamba ni mnyonge kweli, lakini naomba unipe nguvu, unipe nguvu. Mwimba tenzi anakiri ya kwamba ni mnyonge kweli, naomba unipe nguvu, kwa kunifia kwako unisamehe, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Mwimba tenzi hakuficha dhambi, akakiri mbele za Mungu ya kwamba nimesogea, naomba unisafi. Walokole wale unakuta amekosea, lakini inakuwa siri yake, anaendelea na huduma kama kawaida, inakuwa siri ya moyo wake, wachungaji wake wanakuwa hawajui, anaendelea na huduma kama kawaida. Lakini kumbe mbingu zina kanuni, mbingu zina sheria, mbingu zina msimamo, mbingu ziko makini kuliko mahali pengine popote. Mbingu ukikosea mara moja, heri urudi pale uweke sawa, lakini ukijizima data ukaendelea na safari, utaenda mbele miaka mingi mbele, halafu baadaye ukija kutaka kutubu itabidi ukarudi ukaanzie pale pale ulipokuwa umekosea, kama ilivyoandikwa kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Hata kama imepita miaka 100, ila pale ulipoanguka tuishaweka alama. Wewe nenda mbele uendako, ila pale ulipoanguka, ulipotenda dhambi, pale tumeandika. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Ni kweli baada ya kuanguka huko mbele umelipa gharama nyingi, kwa kuwa haukutubu zile gharama hatuhesabii. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Ndio maana mwimba tenzi alipokosea, yeye hakwenda kujificha kama Adamu. Mwimba tenzi alipokosea akaimba akasema, nasikia kuitwa na sauti yako, naomba unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Hata kama mchungaji atashangaa, heri mchungaji anishangae, lakini mbingu zinipokee. Heri mchungaji anishangae, lakini mbingu zinipokee. Heri kanisa linishangae, lakini mbingu zinipokee. Kwa sababu heri wanadamu wakuone ni mtu ambaye ni mdhaifu kuliko mbingu zikuone mdhaifu. Kwa kuwa mwanadamu ni wa kitambo tu, bali Mungu ni wa milele. Nikutakie neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.